Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Taarifa kutokea mkoani Ruvuma, ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson tarehe 14 Juni mwaka 2024 ametoa msaada wa kiti mwendo kwa binti Mwajuma Masengo mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kata ya Lutita wilaya ya Songea vijijini mkoani Ruvuma, ambaye ni mlemavu wa viungo. Pamoja na mambo mengine, Dr. Tulia amemsaidia mama mzazi wa binti huyo Bi Teudia Kibumo kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumwezesha kukuza biashara yake wakati akiendelea kumtunza binti yake.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana huyu mama ambaye ana mtoto mwenye ulemavu mwenye miaka 22, lakini anamhudumia vizuri, jambo ambalo kwa kweli inabidi apongezwe, maana mtoto inabidi abebwe na ahudumiwe kwa kweli kila kitu. Kwa aina ya ulemavu alionao hawezi kufanya kitu chochote. Sasa sisi wote tunafahamu kwenye jamii, hata sisi wenye ambao hatuna ulemavu huwa tuna changamoto nyingi sana, lakini sasa yeye mama yeye hana ulemavu, lakini ana mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo lazima tujue changamoto yake ni kubwa zaidi kuliko sisi wengine. Tuendelee kujitahidi kutazama ndugu zetu kama hawa, ili ule mtoto anayemhudumia asione kama ni kazi yake peke yake. Sisi siku ya leo tutashirikiana naye. Kwanza tutampa hiki kitimwendo kwa sababu mtoto inabidi ambebe na ana umri kidogo. Kwa hiyo, lakini ukiacha kitimwendo, nimemuuliza hapa kwamba anajishughulisha na biashara gani, amenieleza katika hiyo biashara yake pengine atahitaji kufanya maboresho kadhaa. Kwa hivyo sisi leo tutamsaidia kiasi cha fedha milioni 1 ili aweze kuboresha hiyo biashara yake anayoifanya. Na
Ackson na mbunge wangu, nawashukuruni sana kwa msaada wenu, nawashukuruni sana na upendo wenu kumuona huyu mlemavu wangu, nashukuru sana.